Habari ya wakati huu na karibu katika taarifa ya habari usiku wa leo. Utakuwa nami Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Fatma Almas Nyangasa.
Karibu. Kuachiwa huru kwa mfanyabiashara Yusuf Manji kwaibua shangwe mahakamani.
Wapinzani Kenya waingia tena mitaani kuipinga tume ya uchaguzi, polisi wa wakabili.
Mbunge wetu wa Bunda Esther Bulaya ametoa taarifa kwamba anafuatiliwa na watu wasiojulikana na wamemfuata mpaka nyumbani kwao Bunda.
Chadema waendelea kuangusha kilio chao kwa polisi kuhusu watu wasiojulikana.
Kwamba wameoteshwa na sasa wakusanye hizo pesa kwa.
Na watu wanne washikiliwa na polisi kwa kutumia jina la Kardinali Pengo kufanya utapeli.
Karibu, tuanze na taarifa ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwachia huru mfanyabiashara Yusuf Manji aliyekuwa anakabiliwa na kesi ya matumizi ya dawa za kulevya. Manji aliingia matatani mwezi Februari baada ya uwepo wa uthibitisho wa vipimo kutoka ofisi ya mkemia mkuu kuonesha kwamba anatumia dawa za kulevya aina ya heroin. Upendo Michael alikuwepo mahakamani na hii ni taarifa yake.
Hapa ni katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo leo mahakama hii imemwachia huru mfanyabiashara maarufu Yusuf Manji ambaye alikuwa anakabiliwa na kesi ya dawa za kulevya. Lakini kumbuke awali kabla ya uamuzi huu kutolewa, mahakama iliwahi kutoa nafasi ya kusikiliza mashahidi wa pande zote mbili. Ina maana upande wa jamhuri na mashahidi kutoka upande wa utetezi, ambapo upande wa utetezi ulikuwa unawakilishwa na washahidi 7 akiongozwa na Yusuf Manji mwenyewe, lakini upande wa jamhuri uliwakilishwa na mashahidi watatu akiongozwa na mkemia mkuu kutoka ofisi ya mkemia wa serikali. Hivi ndivyo ilivyokuwa nje ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo shangwe zilitawala kutoka kwa wale waliokuja kusikiliza kesi hiyo. Wanahabari wenyewe wakawa na hamu kubwa ya kupata neno kutoka kwa Manji, lakini hali ikawa hii. Wakili wa utetezi Hajira Mungula akaeleza namna ambavyo wamefurahishwa na uamuzi wa mahakama dhidi ya mteja wake.
Tumefurahi kwa hukumu iliyotoka. Kesi ni kesi, kesi ina pande mbili. Yule upande ambao unakuwa hukumu imetoka katika favor ya mteja wako, ni wazi kwamba utafurahi, na sisi tumefurahia hii hukumu.
Waliojitokeza kwa ajili ya kusikiliza kesi hii wakiwa na furaha wakatoa hisia zao.
Sisi kwa kweli tunajisikia furaha sana na sheria imefuata mkondo wake. Muona mwenyekiti wetu alivyodhoofika. Sisi wana Yanga tukiona mwenyekiti kaachiwa leo wote tuna furaha hapa. Hata chakula tutakula leo tukashiba.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba amemtendea haki na mahakama imetenda haki. Tunapenda kushukuru Jamhuri ya Muungano kwamba hii swala lilikuwa linatumiza kama wana Yanga, lakini leo hatimaye tarehe 6 Mwenyezi Mungu ameweza kunyosha mikono yake na tumepata ahueni.
Spirian Mkeha ni hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu, ndiye aliyetoa hukumu hiyo baada ya kujiridhisha na ushahidi uliotolewa na pande zote mbili, upande wa jamhuri na upande wa utetezi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Polisi nchini Kenya wametumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji wa upinzani jijini Nairobi wanaodai mabadiliko kwenye uongozi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini humo IEBC. Taarifa ya Ben Mwang'onda inafafanua zaidi.
Asubuhi jijini Nairobi, waandamanaji hawa wengi wakiwa ni vijana wanajimwaga barabarani kuweka shinikizo dhidi ya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Wakafanya maandamano yao huku wakishika mabango yenye ujumbe mahususi. Ghafla mambo yanabadilika, dola ikaonyesha mkono wake. Maandamano hayo yameitishwa na kiongozi wa muungano wa vyama vya upinzani NASA, Raila Odinga, ambaye atakabiliana na Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi wa marudio hapo Oktoba 26 mwaka huu.
Kuja kupambana na wafuasi wa NASA, hii siyo sahihi, na tunamwambia Rais Uhuru Kenyatta mahali alipokuwa anapaswa kufahamu kwamba sisi sote ni Wakenya, na kura anazoomba kutoka kwa Wakenya kamwe hatapata kura kutoka kwa wafuasi wa NASA. Hii ni Kenya, na Kenya ni kubwa kuliko yeye. Kenya ni kubwa kuliko Uhuru.
Marudio hayo ya uchaguzi yanatokana na mahakama ya juu ya Kenya kufuta uchaguzi wa Agosti 8 uliompa ushindi Rais Kenyatta baada ya kuridhika na madai ya NASA kuwa kulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa katiba, sheria na taratibu nyingine za uchaguzi. Tayari Odinga amesema hatashiriki uchaguzi wa marudio iwapo hakutakuwepo mageuzi makubwa ndani ya IEBC, huku Rais Kenyatta akisema hataki mabadiliko yoyote kwenye chombo hicho cha kusimamia uchaguzi. Ben Mwang'onda, Azam News.
Viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameendelea kulalamikia kile wanachodai kuwa ni kufuatwa fuatwa na watu wasiojulikana licha ya vitendo hivyo kuripotiwa polisi na hivyo kuhofia usalama wa maisha yao. Wakizungumza kwenye mkutano uliofanyika makao makuu ya chama hicho Kinondoni jijini Dar es Salaam, viongozi hao wamevilaumu vyombo vya dola kuzembea kuchukua hatua juu ya matukio mbalimbali ya kuhatarisha maisha ya raia na mali zao.
Mbunge wetu wa Bunda Esther Bulaya ametoa taarifa kwamba anafuatiliwa na watu wasiojulikana na wamemfuata mpaka nyumbani kwao Bunda, na ameripoti tukio hili polisi Bunda. Mbunge wetu Joshua Nassari ametoa taarifa kwamba ametishwa na watu wasiojulikana na anafuatiliwa na watu wasiojulikana. Na mbunge wetu Lema hali kadhalika hivyo hivyo, na yeye imefika mbali hata gari yake ikatolewa matairi.
Viongozi hao pia wamelilaumu jeshi la polisi nchini kwa kukataa ushauri wao wa kutaka wachunguzi kutoka nje wahusishwe katika kuwatafuta wahalifu wa matukio ya kushambulia watu mbalimbali ambao hadi sasa hawajajulikana.
Waziri Nchemba pamoja na IGP Sirro walipokataa kupokea msaada kutoka nje kuchunguza matukio haya mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea. Nilishangaa kwa sababu kwa hisia hizi ambazo zipo mtaani, ningeamini kwamba ingekuwa ni njia njema ya kuweza kufuta hizi hisia.
Katika hatua nyingine, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amewataka wanasiasa kuacha kuingilia majukumu ya polisi juu ya upelelezi wa watuhumiwa wa shambulizi la mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu. IGP Sirro ametoa kauli hiyo akiwa mkoani Njombe, ambako amesema kumekuwa na baadhi ya wabunge ambao wamekuwa mstari wa mbele kukosoa kasi ya upelelezi unaofanywa na jeshi hilo. Tamko hili linakuja kipindi hiki ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeendelea kulishutumu jeshi la polisi kuhusu kushambuliwa kwa mbunge Tundu Lissu anayepatiwa matibabu huko nchini Kenya.
Pia kwamba kwa nini sihoji watu wengine mpaka anamhitaji yule? Ina maana sasa huyu anavaa viatu vyangu, yeye naye atakuwa mpelelezi, hajui jarada tumefikia wapi, yeye anaruka tu anachosema kwamba kwa nini tusihoji watu wengine. Lakini waelewe kwamba wanafanya siasa kwa sababu kuna amani na utulivu, lakini niwaachie tu wabunge waseme kwa sababu ni wajibu wao na wanapata posho kwa sababu ya kusema. Lakini mimi nakwenda katika utekelezaji kuhakikisha Watanzania wanaishi kwa amani na utulivu. Lakini sisi Watanzania na raia wema tusaidiane, wanaofanya uhalifu tuweze kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo. Uhalifu kama tumeshindwa kuzuia kama ulivyotokea, tutahakikisha kwamba kwa kupata taarifa za wananchi tutahakikisha kwamba tunawakamata wahusika. Lakini huyo kijana wao wanasema tuanze kupeleleza huku kwa nini? Sasa wanatufundisha kazi. Nimeona mbunge mmoja anakaa anasema sijui namna gani, kwa nini wasianze hivi, wasifanye nini? Naye tumwachie aseme, manake ukishakuwa na mdomo kwa kusema si lazima useme waandishi wa habari. Kwa hiyo kimsingi sisi we are professional police officers, tunajua tunachofanya na ni kazi tumeisomea. Sasa wanasiasa nao wengine nao wamekuwa mapolisi, nao wanataka kukamata, nao wanataka kupeleleza. Sasa jamani, kazi ya ubunge imewashinda na nataka kuwa sana nyinyi ni police officers.
IGP Simon Sirro, mkuu wa jeshi la polisi. Lakini pia jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa wanne wakihusishwa na tuhuma za utapeli, ambapo wamewalaghai jumla ya watu 525 zaidi ya shilingi milioni 230, wakiwaambia watapewa pesa kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Kamanda wa polisi Lazaro Mambosasa amesema watuhumiwa hao walitumia jina la kiongozi wa dini na kudai kwamba wameoteshwa Katika mrengo wa kiimani, ambapo wangewapatia fedha wale wote ambao waliwachangisha wastani wa 250,000 kila mmoja.
Kwa hiyo waliingia kwa staili hiyo kwamba wameoteshwa na sasa wakusanye hizo pesa kwa ajili ya kujipatia kipato hicho. Kwa hiyo huu ni utapeli tu uliokuwa umefanywa na jeshi la polisi. Sasa baada ya kuwakamata, tumeweza kuokoa mtandao huo kuendelea kujipatia fedha kwa njia hiyo. Lakini ni watu wa ajabu kwa sababu wamemshirikisha kiongozi mkuu wa kiroho kumuingiza katika utapeli wa aina hii. Ni watu wa kuogopwa na Watanzania, na ndio nimewaonyesha ili kama kuna mtu mwingine anayefikiria kwamba kuna pesa za kwenda kuokota Benki Kuu asijidanganye. Pesa iliyoko Benki Kuu ni ya Watanzania na inawekwa na watu ambao wanafanya kazi halali, sio za kitapeli kama hizi.
Katika hatua nyingine, jeshi limethibitisha kuwaua watu wanne wanaotuhumiwa kuwa majambazi waliovamia nyumba ya meja wa jeshi la ulinzi Makara Erasto katika eneo la Tongoma Mbagala.
Askari wa doria walipofyatua risasi kuwaelekezea hao majambazi waliokuwa wanakimbia, na risasi zikawa zimewapata watu wanne na kuwajeruhi. Wengine waliobakia kati ya 20 walifanikiwa kutoroka na kukimbia kuelekea kusikojulikana. Askari wa doria waliweza kuwapata majeruhi hao na kuwachukua kuwapeleka hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini walipofikishwa walithibitishwa kwamba wamefariki kutokana na majeraha walioyapata ya risasi.
Tume ya Vyuo Vikuu nchini imesema baadhi ya vyuo ambavyo vilifungiwa udahili vimeanza kupeleka maelezo ili kujikwamua katika adhabu hiyo. Kwa mujibu wa kaimu katibu mtendaji wa tume hiyo Luther Mwageni, vyuo hivyo vilifungiwa kudahili kutokana na kukosa sifa. Kufuatia hatua hiyo, Mwageni ameweka bayana kuwa wameshaunda timu ya ukaguzi ambayo itatoa majibu kuhusu vyuo hivyo 19 vilivyofungiwa udahili.
Baadhi ya vyuo viliandika barua ya kuomba, kwa sababu maagizo yalikuwa waombe kama wako tayari kufanyiwa uhakiki upya, halafu sisi tutapeleka timu za wataalamu. Timu za wataalamu zitarudi na kutoa ripoti, na ripoti itajadiliwa tena na kamati, baada hapo ijadiliwe na tume. Sasa kilichotokea mpaka sasa hivi kwa vyuo vichache ambavyo viliomba kuhakikiwa, ripoti zao tumeshapeleka timu zimerudi, zile ripoti zitajadiliwa na kikao cha kamati wiki ijayo, alafu baadaye zitapelekwa kwenye tume kwa ajili ya maamuzi.
Hii ni Azam News, mimi ni Raymond Nyamwihula, mwenzangu ni Fatma Almas Nyangasa. Taasisi ya kimataifa ya kupinga silaha za nyuklia yashinda tuzo za Nobel. Na wafanyakazi wa ndani watoto wakumbwa na unyanyasaji wa ngono.
Na bado angalia nasi katika Azam News. Wakati zaidi ya 80% ya watoto wanaofanya kazi za majumbani wakikumbwa na kadhia za vitendo vya unyanyasaji na ukatili wa kingono, wito umetolewa kwa jamii na wanaharakati hapa nchini kuwafichua waajiri wanaoendekeza vitendo hivyo ili kulinda utu na staha kwa watoto. Innocent Alois anakuja na maelezo zaidi.
Huyu ni Dativa Francis, binti wa miaka 17, ambaye katika kipindi cha umri wa miaka 12 alianza kutumikishwa kazi za ndani baada ya kusafirishwa hadi jijini Dar es Salaam kutoka kijijini kwao Nshambya mkoani Kagera.
Chukuliwa na bosi kutoka nyumbani, nikaenda pale kufanya kazi ili tuweze kusaidia familia zetu na kujiokoa sisi kimaisha.
Ndoto za mafanikio ya kuishi mjini zikaanza kupotea baada ya kuanza kukabiliwa na changamoto za kazi kutoka kwa waajiri wake.
Akaanza kunipiga, kuninyanyasa. Nikawa namwambia nataka kurudi nyumbani, nikawa nabaki kuambia kwamba sijalipa nauli yake.
Kwa hiyo nifanye kazi nilipe nauli yake, alafu nifanye kazi nitafute nauli yangu ya kunirudisha nyumbani.
Kama haitoshi, Dativa ameeleza namna wafanyakazi majumbani wanavyokabiliana na ukatili mbalimbali ukiwepo ukatili wa kingono.
Tunaambiwa kwamba tunatembea na mabosi wetu wa kiume. Sawa, siwezi kukataa kwamba hawapo, wapo. Unaweza ukajikuta bosi mwenyewe anakutaka kimapenzi. Akikwambia ukakataa, anakubaka.
Sasa hili swala linachangiwa na madada wa kazi wenyewe kwa kufanya vishawishi kwa kumteka baba. Unakuta anapita na kimini kanga moja, na anakuwa anajua kabisa baba sasa hivi amekaa sehemu fulani, anapita makusudi. Na wanaume wengi ni dhaifu,
Wakati wito ukitolewa kwa jamii kuungana katika kutetea haki za watoto wafanyakazi majumbani, imeelezwa kuwa bado kuna changamoto za kisera na kisheria ambazo zinapaswa kuangaliwa upya na vyombo husika.
Huyu mfanyakazi wa nyumbani anayefanya chini ya umri wa miaka 18, kwanza ni mtoto, lakini pili ni mfanyakazi, lakini tatu pia ni binadamu. Kwa hiyo naweza nikasema hamna sheria maalum ambayo kwamba hii ni special kwa watoto wafanyakazi wa nyumbani.
wengi wanakuwa wananyanyaswa, lakini hawana sehemu ya kukimbilia. Basi mimi nitoe wito kwa wanaharakati, serikali ya sasa waweze kutunga sheria zenye tija la kutetea ili kundi ambalo linaonekana kama limesahaulika.
Imeelezwa kuwa zaidi ya 80% ya watoto wafanyakazi majumbani hawalipwi mishahara yao, huku 20% wakikutana na ukatili wa kingono na 91% wakifanya kazi bila kuwa na mikataba na waajiri. Innocent Alois, Azam News.
Ukame uliotokana na uharibifu wa mazingira kwenye vyanzo vya maji katika mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Mbeya umetishia kukauka kwa vyanzo hivyo, hali ambayo inaweza kusababisha zaidi ya wakazi 400,000 kukosa maji safi na salama siku za usoni, na hii ni endapo hatua za haraka hazitachukuliwa. Kakuru Msimu anakuja na maelezo zaidi.
Mahitaji halisi ya maji kwa sasa ni wastani wa lita milioni 45 kwa siku. Nyakati za kiangazi kumekuwa na ongezeko hadi kufikia milioni 48 kwa siku. Baada ya kuona hali inazidi kuwa mbaya, mamlaka inaamua kuadhimisha kilele cha huduma kwa mteja kwa kuvitembelea vyanzo 13 vya maji vilivyopo.
Tulitaka waangalie kwamba kiangazi vyanzo vyetu vimeshuka sana, lakini zaidi ni uchafuzi wa mazingira. Hasa ukienda Iziwa, Mlima Mbeya kule wanalima, wanafanya nini, kwa hiyo ndio wamechangia sana kushusha hii. Tulitaka hilo walione, kwa sababu bila watu wa utawala, wananchi kuona hali halisi, hawa watatunga mkono. Tunachotaka sasa watunge mkono katika kupigania hivi vyanzo vya maji.
Ni katika chanzo cha maji Swaya kilichopo hapa jijini Mbeya, kati ya vyanzo 13 vinavyohudumia wakazi takriban 400,000 wa jiji hili la Mbeya. Lakini kwa sasa kumekuwepo na uhaba wa maji unaotokana na ongezeko la watu. Pengine siku chache zijazo adha hii ikawa imeondoka kufuatia kukamilika kwa mradi mkubwa utakaoanza kujengwa mwaka huu wa fedha wa 2017-18 kukitoa maji katika chanzo cha mto Kiwila.
Ni bomba la kilomita 35 mpaka kufika hapa Mbeya, na ule mradi utagharimu bilioni 42, na tunatarajia utachukua miaka miwili mpaka mitatu kukamilika kabisa na maji kuja.
Uchakavu wa miundombinu ya maji ni changamoto nyingine kwa mamlaka hii. Upotevu wa maji umefikia asilimia 28 ikilinganishwa na kiwango kinachokubalika kimataifa cha asilimia 20. Wadau na watumiaji wa maji bado wanaitaka serikali kuchukua hatua za haraka.
Ukiangalia sisi watu wa Mbeya tukizunguka tunaona sehemu nyingi sana kuna leakage, pia inasababisha kwamba matumizi yale ya maji yasipatikane vizuri.
Tukipanda miti ile ambayo inaweza ikakua kwa urahisi kwenye vyanzo vya maji, lakini tupande ile miti ambayo inatusaidia kutuletea maji, kwa sababu kuna aina ya miti ukipanda inanyonya maji kama milingoti, haifai kwenye vyanzo vya maji.
Endapo mradi huu wa maji utafanikiwa kukamilika ndani ya miaka miwili kama ilivyo mipango ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira hapa jijini Mbeya, pengine adha hii ya ambayo imekuwa ikiwakabili wakazi wa jiji hili hasa nyakati za kiangazi ikamalizika. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Tuzo za umahiri za uandishi wa habari Tanzania EJAT zimepunguzwa kwa makundi matano na hivyo yamesalia makundi 14 kutoka 19 iliyoshindaniwa mwaka jana, huku moja ya sababu ya kupunguzwa ikiwa ni gharama za kuandaa tuzo zenyewe. Hayo yamebainishwa wakati wa uzinduzi wa tuzo hizo uliofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo tuzo zenyewe zinatarajiwa kutolewa hapo mwakani. Sheila Mkumba anatueleza zaidi.
Hii itakuwa mara ya 9 kwa kamati ya maandalizi ya EJAT kuandaa mashindano hayo ambayo kwa mara ya kwanza yalianzishwa mwaka 2009, huku tuzo hizi zikilenga kuwatambua waandishi wa habari waliofanya kazi zao vizuri katika makundi mbalimbali ya kushindanishwa. Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mashindano hayo, Kajubi Mukajanga, ametoa ufafanuzi wa sababu za kupunguza vipengele vya kushindaniwa.
Makundi yaliyopunguzwa ni makundi ya habari za kodi na habari za manunuzi ya umma, ukimwi na VVU, habari za uchambuzi na matukio, na kundi la habari za afya na uzazi kwa vijana. Tumezipunguza hizi kwa kuzingatia haja ya kuwa na ubora katika utoaji wa tuzo hizi, lakini vile vile kwa kuzingatia ukweli kwamba kadri tuzo zinavyokuwa nyingi zaidi, maandalizi yanakuwa na changamoto na upangaji wa tuzo unakuwa na changamoto, lakini vile vile rasilimali fedha nazo pia zinakuwa na changamoto zaidi. Kwa hiyo tulitazama, sio kwamba makundi haya tumeona hayana maana, ila kujaribu kutazama kama entries ambazo zimekuwa zinaletwa katika makundi haya zinaweza zikawekwa katika makundi mengine.
Miongoni mwa tuzo za kipekee zitakazokuwepo mwaka huu ni pamoja na tuzo ya mshindi wa maisha katika uandishi wa habari.
Mwaka huu tutakuwa pia na mshindi au tutashindanisha pia tuzo ya mshindi wa maisha katika uandishi wa habari. Tunaita Lifetime Achievement in Journalism Award, LAJA. Tuzo ya maisha. Hii hutolewa kwa mwandishi ambaye katika maisha yake amethibitisha ubora wa hali ya juu, lakini vile vile ambaye ametoa mchango mkubwa katika kuimarisha taaluma ya uandishi wa habari au hata katika kupigania uhuru wa vyombo vya habari. Yeyote mtu wa namna hiyo ambaye kwa kipindi cha maisha yake, kwa kipindi kirefu ameweza kufanya hivyo, basi anaweza akateuliwa kuwa mshindi wa tuzo ya maisha.
Tuzo za EJAT zimepangwa kufanyika Aprili 27 mwaka 2018 na milango ya kupeleka kazi za waandishi imefunguliwa, huku tuzo za mwaka zilizopita miongoni mwa waliong'aa ni pamoja na Azam TV ambayo ilishiriki kwa mara ya kwanza. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Bado dhana ya kuajiriwa kwa vijana wengi imekuwa juu, hususan kipindi wanapomaliza masomo ya elimu zao za juu, na wengi husahau kabisa dhana ya kujiajiri kwa kuona kuwa watachelewa kupata manufaa kwa muda mfupi. Mwandishi wetu Robert Mayungu amezungumza na baadhi ya watu waliojikusanya kwa vikundi na kupewa mafunzo na shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO. Hii ni taarifa yake.
Vijana wengi wamewaswa kuacha kulalamika kuwa kazi hakuna, bali wajikusanye kwa vikundi ili waweze kuwezeshwa mafunzo na mtaji wa biashara kwa biashara watakayoiona ina manufaa kwao ili waweze kujipatia kipato na kuacha kuilalamikia serikali kutokutoa ajira kwao.
Hakuna kusema kwamba kazi hakuna, kazi zipo. Tunashauri kwamba watu tuungane kama tulivyofanya hivi, tunapiga kazi na mambo yanaenda. Watu waje SIDO, waje SIDO, wanatusaidia, wametusaidia kama hivi maeneo, na watu tuko hapa zaidi ya 200. Kuna ajira zaidi ya 200 hapa. Mtu asiseme huko mtaani kwamba kazi hamna. Kazi zipo na SIDO natuwezesha na kazi tunafanya. Hakuna kinachokosekana. Labda tu mtu amue kukaa nyumbani afu useme Magufuli kabana.
Wametusaidia sana katika kufuatilia maendeleo yetu na kutupa msaada wa kitaalamu pale ambapo ilikuwa lazima.
SIDO kwa kweli wameninufaisha sana. Nilikuwa nasomesha watoto shule za hali ya chini kutokana na kiwango changu kilikuwa kidogo. Lakini baada ya kukutana na SIDO kwa kweli wameniwezesha mpaka sasa nimepeleka mwanangu yuko chuo, anasoma chuo cha Mwalimu Nyerere Dar es Salaam Kigamboni.
Katika uvumishaji wa mikopo Plus kutoka SIDO, mkurugenzi mkuu anabainisha utayari wa shirika analolisimamia na kuwataka vijana wengi kuelekeza nguvu katika kujiajiri wenyewe.
Kweli sisi kama SIDO tumejipanga na tunapenda kuambia vijana waachane na hii kasumba ya kutaka kuajiriwa. Wajiajiri, waanzishe viwanda vidogo. Viwanda vidogo maana yake havina gharama kubwa, havihitaji teknolojia ambayo ni ya gharama kubwa. Kwa hiyo wafike kwetu SIDO, Wapate ushauri kuhusiana na viwanda gani waanzishe kwa sehemu ipi.
Kwa dhana ya viwanda katika serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha mambo makuu haya matatu: kuongeza mnyororo wa thamani, kuongeza ajira, pamoja na kuongeza kipato kwa maana kodi serikalini itaongezeka sana.
Katika mkutano huo wa wanufaika wa SIDO, zaidi ya 100 wamekutana Morogoro mjini kwa lengo la kupewa elimu na namna shirika la SIDO linavyowahitaji wananchi kwenda kupewa mafunzo na mikopo ili waiendeleze Tanzania ya viwanda kwa kuanzisha viwanda vidogo vidogo. Robert Mayung, Azam News, Morogoro.
Licha ya serikali kufanya operesheni ya kuwaondoa wavamizi wa mifugo katika mapori ya Burigi, Kimisi na Kaindaga mkoani Kagera, bado wafugaji wameendelea kukaidi agizo la kuondoka, ambapo jumla ya ng'ombe 149 wamekamatwa wakiwa wanachungwa ndani ya pori. Junior Mwemis anaeleza zaidi.
Licha ya jitihada za serikali za kufanya operesheni ya kuondoa wavamizi katika mapori tengefu, lakini pia katika hifadhi ya Burigi na kuondoa wafugaji ambao walikuwa wakifugia katika maeneo haya kinyume cha taratibu, leo kundi la ng'ombe wameonekana katika eneo hili la hifadhi ya Burigi, na madhara makubwa yanayojitokeza baada ya wafugaji kuvamia katika eneo hili la hifadhi ni wanyama kuogopa binadamu, lakini pia kuogopa mifugo hii na kukimbia katika maeneo haya kutokana na kukamatwa kwa kundi hili la mifugo.
Lakini bado inaonekana kuna wachache wanakaidi. Kwa mfano hawa ng'ombe tunaowaona hapa, hawa inawezekana wameingia usiku, lakini baada ya kuona jitihada za maaskari waliopo wamekimbia na kuwatelekeza. Kwa hiyo ndio maana tumewakuta hapa. Nafikiri ni kama umbali wa kilomita 1 toka mpakani. Kwa hiyo hawa kwa kweli lazima tuwashughulikie hapa.
Licha ya mmomonyoko wa udongo ambao umekuwa ukisababishwa na kuwepo kwa ng'ombe katika eneo la pori la Burigi, pia askari wa wanyamapori katika pori hili la Burigi anaeleza kuwa ipo hatari kubwa ya wanyama kuambukizwa magonjwa mbalimbali na kuhatarisha maisha yao.
Mara nyingi inasababisha sana mmomonyoko wa udongo katika hifadhi zetu na inaleta pia magonjwa mbalimbali katika wanyama, kwa sababu kuna wanyama magonjwa ambayo yanasababishwa na wanyama ambao wanafugwa uraiani, ambayo yanaathiri wanyamapori. Kwa asilimia kubwa wanyamapori wanapata magonjwa ambayo wanaweza yakawapata na kuweza kudhurika katika mazingira yao.
Hatima ya ng'ombe hawa ambao wamekamatwa katika eneo hili la pori la Burigi ni kufikishwa katika vyombo vya dola.
Na kama mwenyewe hajajitokeza, basi itakapofika mahakamani, mahakama itaangalia na hawa mwisho wake ni kutaifa.
Kuendelea kuchungia mifugo katika eneo hili la hifadhi ya Burigi ni kukaidi kwa agizo la serikali la kuondoa mifugo, lakini pia na wavamizi katika mapori tengefu, lakini pia katika hifadhi ya taifa. Na jitihada zinatakiwa sasa baada ya operation ya kwanza ya kuondoa mifugo katika maeneo haya. Kutoka hapa katika hifadhi ya Burigi iliyopo wilayani Muleba mkoani Kagera, naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.